Mtazamaji wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba mahali ambapo umeweza kuamka ukiwa umeamka ukiwa salama, na hata kama unaweza kuwa umeamka ukiwa umenishikwa na jambo, ukiwa umeweza kulia, huwa nakukumbusha tu mshukuru tu Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu ameweza kukuamsha kama amekubariki na uhai. Basi ni furaha yangu asubuhi ya leo kukujulisha ya kwamba kuanzia siku ya leo hii wiki yote tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Sister Dorcas Kinyili kutoka kanisa la ABC Muvuti, ambapo kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka atakuwa anatunyunyizia hizo baraka, kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kila asubuhi. Basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha ili ukaweze tu kusongea karibu, ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja. Karibu.
Mtazamaji wangu, asubuhi njema, asubuhi ya baraka, na kusalimia katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe. Na kualika tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza, mlango ni huo wa 15, mstari ni huo wa 10 hadi huo wa 11, na tukapate kuomba. Mtakatifu Mungu uishiye milele, mfalme wa falme, naliinua jina lako, nalipa sifa jina lako, maana jina takatifu. Nikisongea mbele ya kiti chako cha enzi na kutubu dhambi na hatia, ndiposa ukapate kunisamehe na kunikubali, na zaidi ya yote ukanitumie nikaneno neno lako sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa maana neno lako litatutia nguvu, na zaidi ya yote itakuwa la manufaa zaidi katika maisha yetu. Niendapo kuanza kulinena ili neno, naomba Roho wako Mtakatifu akanifunze zaidi. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba. Amina. Mara tena kutoka hicho kitabu cha Samueli wa kwanza, mstari ni huo wa 15, mlango ni huo wa 15, mstari ni huo wa 10 hadi huo wa 11. Naomba tukapate kusoma. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Mpendwa mtazamaji wangu, ili ni neno la Mwenyezi Mungu pale ambapo naomba tukajifunze kuhusu kutunza uongozi. Na ninaponena kuhusu kutunza uongozi, neno limepata kuzungumzia kuhusu Sauli. Naye Sauli ni nani kulingana na Biblia? Sauli ni mfalme wa kwanza wa wana wa Israeli, pale ambapo aliteuliwa kuwaongoza wana wa Israeli. Na Sauli alikuwa mtoto wa Kish pale ambapo aliteuliwa na akawa mtawala baada ya miaka 42. Na jinsi mahala ambapo tumesoma mstari wa 10, tunaona Mungu mwenyewe akiyanena haya maneno akisema anajuta kwa sababu alimtawaza Sauli kuwa kiongozi. Mpendwa mtazamaji wangu, nimetangulia kusema naomba tukajifunze kuhusu kutunza uongozi. Na jinsi nimetangulia kusema Sauli aliteuliwa kuwa kiongozi, na katika uongozi wake kuna mambo muhimu ambayo aliyafanya, kama vile aliwashinda adui wengi katika uongozi. Wakati alipokuwa anaenda vitani alikuwa mshindi. Jambo ile ingine Sauli alipata kufanya, aliunganisha makabila yaliyogawanyika. Na jambo ile ingine alipata kufanya, alipata kutawala miaka 42. Naomba tuende pamoja mpendwa mtazamaji wangu. Tumeona Sauli ameteuliwa kuwa kiongozi na akayafanya mambo ambayo yalikuwa ya mafanikio sana. Na katika hayo mambo alifanya ya mafanikio, kuna mambo ambayo alifanya kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Mambo ambayo yamemfanya Mungu kusema najuta. Mpendwa mtazamaji wangu, katika haya maisha tunamoishi, tumeteuliwa viwango mbalimbali kwa ajili ya kufanya kazi. Na katika kila kiwango ambacho tumeteuliwa tufanye kazi, ni majukumu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, kuna haja ama umuhimu wa kutunza uongozi. Na ndio maana katika mambo ambayo Sauli alienenda kinyume na mapenzi ya Mungu, jambo moja, hakulitihi sauti ya Mwenyezi Mungu. Baada ya maagizo aliyopewa na Mungu, jambo moja alienenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani Sauli alienenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Naweza sema ni kiburi. Kiburi kilimuingia kama kiongozi. Na hivi ndivyo ilivyo siku hizi. Iwapo nitateuliwa katika mamlaka na nijawe na kiburi, automatic I would listen the voice of God. Automatically I would do according to the will of God. Sauli amejawa na kiburi, akakosa kutihi sauti ya Mwenyezi Mungu. Jambo ile ingine Sauli amefanya, amejawa na uchoyo. Na ndio maana mstari wa 17 neno lasema hivi: Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Naomba tulipate hili, mpendwa mtazamaji wangu. Sauli amepewa maagizo na Mungu mwenyewe, ametumwa aende akawaangamize. Lakini alipoenda, mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Alifanya hayo kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, asubuhi ya leo naomba tujifahamu mahali tulipo pa kazi na yale mamlaka ambayo tunayo. Na katika uongozi kuna jukumu ya kutunza uongozi. Tusije tukafika mahali Mungu aseme najuta kwa nini. Na kulingana na mahala ambapo tumesoma asubuhi ya leo, kuna mambo muhimu ambayo twajifunza. Jambo la kwanza, kama kiongozi, kama mtu yeyote yule ambaye amepewa mamlaka, kuna jambo la muhimu sana kuheshimu Mungu na kutafuta kutenda matakwa ya Mungu. Kuheshimu Mungu na kutafuta kutenda matakwa ya Mwenyezi Mungu. Tukitenda sawia na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hakika baraka za Bwana zitatufikia. Baraka za Mwenyezi Mungu zitamiminika kwetu, na itafika mahali Mungu aseme, laiti ningelijua. Jambo ile ingine ni kutunza uwezo tuliojaliwa. Kutunza uwezo tuliojaliwa. Simply because tumepewa uwezo, bali hatutunzi uwezo tuliopewa. That's why we are hearing more about corruption day in, day out. Simply because hatutunzi ule uwezo. Na ndio maana tusipotunza ule uwezo, we are hearing every now and then nations are raising against nations, vita kila mahali, kwa sababu wale ambao wako katika mamlaka, they are not doing as per God's will. And it is my hand this morning tukapate kutenda sawia na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Jambo lingine, kuna jukumu la kila mmoja kutawala jinsi Mungu atakavyo. Let's not be tusije tukatenda tukiongozwa na nguvu za humu duniani, bali tukatawale tukiongozwa na nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndiposa katika uongozi wetu tukapate kuwa na amani, katika uongozi wetu tukapate kushuhudia baraka za Mwenyezi Mungu. Asubuhi njema, asubuhi ya baraka. Mahali ulipo kama kiongozi, jaribu kutenda matakwa ya Mwenyezi Mungu. Jaribu kutenda ukiongozwa na Roho Mtakatifu, na kila mmoja atasema hakika huyu ni kiongozi, na hakika Mungu mwenyewe hatajuta kamwe. Kwa nini? Wacha Bwana akakubariki sana na akakuonee neema na akaenende nawe siku yote. Na Bwana alibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyo humo, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa asubuhi njema, asubuhi ya baraka ile ambayo umetubarikia kwayo. Asante kwa sauti yako. Naomba he Mwenyezi Mungu ukapate kulifuata hili neno likapate kuwa ya manufaa katika maisha yetu. Naomba ukafikie kiongozi aliye mahali, na zaidi ya yote, yoyote yule aongozi akisikia, akisikiliza sauti yako, yeyote yule atendi sawasawa na mapenzi yako. Naomba Roho wako Mtakatifu akapate kumuonya. Roho wako Mtakatifu akampe Jehova kurudi na kutenda sawia na mapenzi yako. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu na utaendelea kuwa mwaminifu kwetu. Shughuli zote za siku zimo mikononi mwako. Wacha Mwenyezi Mungu ukajidhihirishe kwetu. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba. Amina.
Kutunza uongozi. Mahali ambapo umeweza kututazama ukiwa ukaweza kusikiliza hilo neno ambalo tumeweza kubarikiwa nalo asubuhi ya leo, tumeweza kujulishwa na pia tukaweza kufundishwa juu ya kutunza uongozi. Mahali ambapo upo, hata kama wewe ni mzazi, wewe ni kiongozi mahali. Sio lazima uwe kiongozi mahali ambapo unaweza kuwa unafanya kazi, lakini hata katika familia wewe ni kiongozi mahali. Hata kama ni katika kijiji, wewe ni kiongozi mahali. Tunza uongozi. Tusije tukawa kama Sauli, ile roho ambayo aliweza kuwa nayo. Akaweza kujazwa na roho ya kiburi, akaweza kuwa na roho ya tamaa, akaweza kuwa na roho ya kutotii, maana hakuweza kutii yale maagizo ambayo aliweza kuagizwa na Mwenyezi Mungu. Aliweza kuambiwa, enda ukamalize Waamaleki wote, wanyama wote, kila kitu, mpaka hata mfalme, lakini hakuweza kufanya hayo. Aliweza kuenda na hata kujichukulia wanyama wengine, na vile alivyoweza kuuliziwa akaweza kusema ya kwamba ni wale ambao waliona ni wanono, sijui wako hivi na vile, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amemwagiza aende amalize kila kitu na kuweza kufanya hayo. Maana maybe aliweza kujiona hata yeye ni kiongozi, anaweza kufanya vile ambavyo anataka, akaweza kujazwa na roho ya kiburi. Tutunze uongozi mahali ambapo upo, kile ambacho umeshikilia, tunza uongozi, tunza wale ambao unawaongoza, maana kesho unaweza kuwa hauko katika kile kiti ambacho umekalia kwa wakati huu, kwa siku ya leo. Tunza uongozi, usiumize wengine, maana wewe ni kiongozi wao. Maana unajiona tu ni kama wewe uko juu sana. Hapana, Tunza uongozi na utunze wale ambao unawaongoza na pia utunze sheria zake Mwenyezi Mungu. Sister, tumeshukuru, barikiwa. Nawe mtazamaji wetu mahali ambapo utashinda ukiwa kwa siku ya leo, Mungu akubariki, Mungu atembee pamoja nawe na Mungu na akulinde. Bye bye.